Ota tena nani? Ah, wakulu.
We Juma.
Ota tena.
Juma.
Oye tena.
We Juma.
Oye wakulungu. Ah, wazaiza, wazaiza, wazaiza.
Shida nini wewe? Shida nini?
Ota tena nani? Uzanaona. Ah, aziza kuangambia. Yenda nani kavumba.
Kwani shida nini?
Aziza kuangambia. Ai ai ai. Ai. Ota tena misenda. Oh, ai ai. Oh, oh, ai ai ai.
Wewe Juma, Juma, Juma. Ongea basi. Nini shida Juma?
Ai.
Wajikuri.
Naam.
Kwani yuko wapi Brighton? Maana kakake ndo anamjua vizuri.
Ah, wakuwaziza, wakuwaziza, wazangambia, ah, wakuwaziza, wazangambia, aya, iya, ota tena ni nani?
Sijui. Brighton hayupo? Hayupo.
Ay, ota tena jamani, yeah, wakubwa, haya, wakubwa wamesema, aya, nimemwona Mavumba, yeah, yeah, nimemwona Mavumba, Mavumba anasema hataki mke wake alisiwe, aya, aya, anataka alisiwe na Blai, ota tena milimani.
Wewe shut up! Huyu mapepo kweli? Upuzi Upuzi kabisa.
Wa moto haya. Ya milimani.
Kikao cha familia kimekuwa uwanja wa vita. Ndugu tunaopenda tunapigana kama tujuani. Mali za marehemu zinatuseta. Kila jioni tunakusanyika,
Kaa hapa nikwambie kitu. Kaa bwana na wewe, mbona
meza ile ile,
mambo gani? Kwanza wenzio wako wapi?
Watu wanakuja kina nani Brighton wapo huko Derrick. Shangazi naye nadhani alikuwa anapika pika pale.
Achana nayo. Ndugu yangu, mimi hapa nimekuita. Nilichokuitia mimi ni hivi mzunguko zunguko unaoendelea ya urithi. Mi wazo langu, najua wewe ni mtu mzima utanielewa. Nilikuwa naomba na nawaza Derrick ndo awe mrithi wa mdogo wangu. Najua shemeji wewe huwezi kupinga hilo, eh?
Unajua ipo hivi. Yaani katika vitu ambavyo sijakaa nikafikiria ni kunitoa huko na niita mkuku mkuku na nileta hapo, unaanza kuongea vitu vya kipuuzi. Unaongea vitu ambavyo sio vya kimsingi, unaleta propaganda ambazo hazieleweki. Sikia nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi nilijua katika mashemeji ambao nimepata ni dada yake Blandina. Nimepata shemeji ambaye anaeleweka, shemeji ambaye anajiheshimu, anajua muongozo. Sawa, ulichokisema kwamba urithi, hivyo ni vitu ambavyo vimepangwa toka zamani huko. Anapokufa kaka kwenye familia, wadogo zake wanakuja wanamrithi mali zake na mke wake. Sawa, hiyo ni mipangilio, mimi siwezi kukataa.
Kwa nini unashindwa kuchukua maamuzi sahihi? Hivi unafurahia kuona familia kila siku tunakaa vikao visivyoisha kwa sababu yako wewe? Kwa nini hili swala lako lisitoke njiani tukaendelea na mambo mengine? Kwa una matatizo gani? Wewe ni mtu pekee ambaye nilikuwa nikikuamini kwamba utakuwa na maamuzi sahihi na kulitoa hili swala njiani. Hebu niambie, umefikia hatua gani kwa hilo?
Anko, swala la maamuzi nimefikiria na naendelea kufikiria, lakini kwa upande wa Derrick hatuelewani toka zamani, ingawa yeye ndo alitakiwa anilisi mimi. Pia kwa upande wa Brighton ana akili za kitoto sana, hatutaweza kuelewana kwa kipindi hichi.
Derrick hamuelewani. Brighton ana akili za kitoto. Sasa kama walisi ni hao, kwa nini unashindwa kuchagua mmoja wapo? Hivi unataka mali za mjomba wako zipotee tu kizembe kizembe kwa sababu ya ujinga wako? Kwa nini unashindwa kuchukua maamuzi? Hivi unafurahia kuona familia kila siku vikao, kila siku vikao, kila mtu ana mambo yake ya kufanya? Hivi unafikiri kwamba mjomba wangu hizo pesa aliokota okota chini au alitafuta mwenyewe kwa jasho lake? Sikiliza, nahitaji maamuzi sahihi haraka.
Iwezekanavyo.
Unajua issue inakuja wapi? Mapenzi ni hisia, si ndio? Mapenzi ni hisia, na ndio maana unakuta kuna mizozo inaendelea. Blandina yeye ndo anajua, yeye ndo atapanga kwamba yupi ni yupi, nani awe nani. Sio wewe unakuja unajipendekezea tu unaamua kwamba Deriki, Deriki, Deriki. Kivipi? Mbona unakuwa kama una kiherehere? Hicho ni kimbelembele ambacho hakieleweki. Wewe vipi bwana?
Nataka nikuulize shemeji.
Niulize.
Katika umesema mapenzi ni hisia, na hisia za mdogo wangu huenda ziko kwa Deriki, itakuwaje?
Deriki ni ndugu yake na marehemu. Brighton ni ndugu yake na marehemu. Anayetakiwa kumrithi marehemu ni ndugu. Ni ndugu, sio Deriki. Ina maana inawezekana akawa Deriki, inawezekana akawa Brighton. Blandina yeye ndo anatakiwa aje atuambie kwamba amemchagua nani kati ya hao wawili. Sio wewe unakuja kuleta story Deriki, Deriki, Deriki. Mimi bwana, mimi sijategemea kabisa unakuja kunitia vitu vya kipumbavu na nitiatia vitu vya ajabu ajabu.
Kwa ndo unaondoka, umesusa eh. Ha! Bwana Deriki uko lelelele.
Sitaki mambo ya kijinga kijinga mimi. Kitu ambacho sitaki kusikia ni kitu kama hicho. Sitaki kusikia kwamba hatuelewani. Sitaki kusikia kwamba na akili za kitoto. Watu wapo hapo wanakutaka. Unashindwa nini kuchagua? Hivi unafurahia maisha haya? Watu tuna mambo mengi ya kufanya. Tunahitaji hili swala litoke njiani, kila mtu aendelee na mambo yake. Mimi mwenyewe na safari zangu nyingi tu. Kwa nini nakuwa napoteza mambo kwa sababu yako wewe? Sikiliza. Naomba uchukue maamuzi sahihi kuanzia sasa. Sidhani kama unanielewa. Anko, kwa hili sitaki ujinga na sitaki utoto. Sawa? Chukua maamuzi sahihi ili swala litoke njiani. Watu tuendelee na mambo yetu. La.
Sawa mjomba, nitachukua maamuzi sahihi.
Hicho nilikuwa nakisubiri. Nami nitakuwa na wewe sambamba kwa kile utakachokifanya. Hakika kila kitu kitakuwa sawa. Si ndio? Jitahidi katika njia unazopitia zote usifeli. Haya, kapumzike.
Jamani, tumeitana kwenye kikao hichi, naombeni tusikilizane. Ile jambo letu ambalo tulikuwa tunalitarajia kuhusu mjomba wetu kuchagua mume mwanaume atakayemrithi, nahisi ni leo. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea mengi sana, majibu anayo yeye na pia na mjomba wake, namwachia aongee. Naombeni tusikilizane na asanteni sana kusikiliza wito wetu.
Ni kweli kama alivyoongea mke wangu hapa. Kwanza niseme kwamba asanteni kwa kuja, kwa kuitikia wito wetu. Hili swala lilikuwa likileta taharuki sana kwenye familia, na imani kwamba siku ya leo ndio siku ya kuchukua solution ya hili swala. Na huwa wanasema kwamba kila mbuyu mkubwa huwa una kila jini. Tuishi kwa upendo na amani kama familia. Marumbano marumbano, ugomvi havina maana. Ni vitu ambavyo tu tufanya tugombane, tuanze kuchukiana, kupotezeana heshima. Si ndio wajomba? Okay. Leo ndo siku ambayo tutamjua mlisi ni nani. Ndo siku ambayo atajitokeza wa kulisi mke na mali za kaka yake. Nafurahi sana kwa sababu mjomba wangu, mtoto wangu mzuri yupo hapa. Ataongea lolote lililopo ndani ya nafsi yake kuhusu hili swala, ili tulimalize, kila mtu aendelee na mambo yake. Mimi kama mjomba wenu, huu ujinga ujinga unaotokeaga mimi sipendi kabisa. Sitaki. Nataka kuanzia leo yaishie hapa.
Si ndio mjomba?
Jamani, naomba niongee kitu kimoja. Huko nyuma mtoto wangu amepigwa. Na tena amepigwa na watu wawili. Hivi inawezekanaje watu wawili wakamchangia mtu mmoja? Alafu wakatoka hapo wakampiga mwanangu ngumi ya jicho. Mlitaka mumtoe macho? Alafu kiurahisi tu tusiliongelee. Mimi sijaelewa hapo bado. Sijaelewa kabisa.
Hivyo mama una akili? Wewe una akili? Yaani leo tunazungumzia mambo ya mirathi. Nani alisi mali? Unatuleta mambo ya ugomvi. Una akili wewe?
Derek. Kakangu umefikia stage ya kunitukana. Unanitukana mimi na familia yangu. Mamangu amekosea nini Derek? Amekosea nini mamangu? Njoo. Shangazi. Nini? Semaga kila siku na matatizo. Mamangu huyu mamangu anakutukana anasema akili yana. Wewe unataka nini? Wewe unataka nini na familia yetu?
Utanifanya usininyoshe.
Kitu gani unatafuta kwenye familia yetu?
Usininyoshe kidole, usininyoshe kidole.
Na Derek! Derek!
Utanifanya nini?
Derek!
Utanifanya nini? Utanifanya nini? Utanifanya nini?
Wewe!
Utanifanya nini?
Mume wangu. Babu.
Kikao cha familia kimekuwa uwanja wa vita. Ndugu tunaopenda tunapigana kama tujuani. Mali za marehemu zinatuseta.
Mke wangu, mbona muda wote uko busy sana na simu?
Na wewe si ulikuwa busy jamani na mambo ya kazi.
Ila tambua hii kazi ndio inatufanya tunaishi hapa mjini, si unaelewa? Inafanya uzidi kupendeza mami.
Yeah. Sasa baby,
Ndio.
kuhusu wadogo zako, shemeji zangu. Washakuwa watu wazima sasa hivi, wanatakiwa wajihudumie wao wenyewe. Kwa hiyo watafute nao kazi, wafanye kazi.
Sawa, hilo ni jambo ambalo nilikuwa nalifikiria sana. Kwa kingine, shangazi pia alishanifuata mara kwa mara akaniambia kuhusiana na wadogo zako moja mbili moja mbili, watafutie kazi. Nikamwambia okay, nalifanyia kazi. So na wewe naona leo umeirudia pointi, nimefurahi sana mke wangu kwa pia unawajali wadogo zangu.
Unajua mashemeji zangu mimi hapa nyumbani, ni vituko sana. Kuna huyu mmoja huyu anaitwa Derek. Ni mkorofi nini, hatuelewani hata kidogo.
Ya, na Derek ni mkorofi kweli kweli.
Lakini mdogo wako Brighton, yani nampenda kiasi kwamba yani sijui nisemeje. Vipi tena?
Yaani unampenda hata sijui usemeje.
Sasa nampenda shemeji yangu, na kuna shida?
Yaani unampenda kivipi? Timisi mpaka mmefikia hatua ya kupendana, kuna mambo mengi sana mshayafanya nyuma yake, si ndivyo?
Hatujafanya chochote, nampenda kama shemeji yangu, na ndio maana nimekuambia kati ya wawili mmoja ni mkorofi, lakini mwingine nampenda kwa sababu sio mkorofi.
Hapana, upendo wa mume ni mume na upendo wa wadogo ni wadogo. Hapana, huwezi kuwapenda wote.
Sasa mimi unamuonea wivu jamani, mdogo wako kweli kipenzi. Sasa mume wangu, unajua kabisa mimi nakupenda wewe mume wangu. Kwa hiyo ndio unakasirika kabisa unafanya.
Ndiyo, lazima nijue.
Mume wangu na wewe. Usiwe na wivu na mdogo wako, mimi ni wako wako tu peke yako. Sio tu nilikuwa majirani kweli ningesema akili. Mimi ndugu zako. Usibiri nikufurahishe.
Bana, kama nilivyowaambia, mimi nimewaleta hapa hivi, sijawaleta mje mfurahi furahi tu, mwangalie leo disco gani, club gani, hapana. Mimi nimewaleta mje mkue, mje mbadilike, mpige hatua ingine tofauti na kule mlipokuwepo. So niwalete hapa alafu baadaye mje mlete utofauti, itakuwa hatari sana, itakuwa mmenikatili. Hebu angalia kwa umri wako, nikikuangalia wewe sasa hivi nywele sijui umeshaeka ni manini hayo, yaani huyu kashavaa hereni hivi, ni kazi gani naweza nikawapeleka nyinyi mkakubaliwa?
Kaka, unajua nini kaka? Kila siku zinavyozidi kwenda na maisha yanabadilika. Maisha ambayo walikuwa wanaishi babu zetu, baba zetu, yale yashapitwa na wakati. Sasa hivi ni utandawazi, kila kitu kimebadilika. Kwa hiyo kutuona sisi hivi katika hali kama hii, huu ni ujana. Tofauti na nyie au tofauti na enzi zile. Unasoma? Kwa maisha yanabadilika. Kuna watu kaka hujawaona, kuna watu wanavaa nguo zimechanika, macheni kwa cheni, nini nini nini. Hivi tu kawaida hii. Au unasemaje ndugu yangu? Mkubwa wewe.
Hivi kwani ni nani asiyopenda hayo maisha? Sikilizeni wadogo zangu, niwaambie kitu kimoja. Hakuna mtu asiyopenda hayo maisha. Ila usione mtu ana manyumba, ana magari, ila ameanzia kwenye kina, kwenye mzizi mpaka amefikia hapo, amepambana. Kwani wewe upendi hayo maisha mazuri? Au upendi kujivunia wewe? Sometimes usipende kujivunia mtu mwingine, jivunie wewe mwenyewe. Alafu isitoshe mimi kaka yenu nina connection mbalimbali. Kuna jamaa wangu mmoja ana garage. Garage nikiangalia naweza kukupeleka wewe kwa umri wako. Ukaenda ukapiga balila. Wewe nafikiri bandarini pana kufaa. Kwenye maboksi.
Kwanza hebu brother wajifikirie. Mdogo wako hapa unamuona yupo chini ya uvungu wa gari, amemwagiwa na lori, wanasema yule ni nani? Mdogo wake wakavumba, Kavumba msomi. Wanakuja kwangu, wananiona mimi nabeba box kichwani. Huyu nani huyu? Derrick mdogo wake na Kavumba, Kavumba bilionea.
Kavumba.
Mimi ninachojua kaka msomi. Naona majumba, magari.
Sana.
Hebu ashumu wewe tu wadogo zako wanakwambia, wewe ndio wadogo zake na bilionea Kavumba wanabeba box kweli? Tufanye kazi hiyo.
Wewe unaheshimika ujue kaka.
Acha utani. Usichokijua. Kaka wewe unafahamika. Nakumbuka mimi nilienda pale Mlimani City pale. Yeye natembea, si unajua zile zangu. Kuna watu wakaniambia, wewe njoo. Wewe ndugu yake na Kavumba. Ndio nikajua kumbe unafahamika sana kaka. Sasa imagine wanatuona sisi tunafanya kazi za gereji, kubeba mabox.
Acha utani bwana.
Unajua kaka, kitu ambacho afahamu yeye ni maarufu. Ni mtu mkubwa, tajiri. Unaheshimika. Unaheshimika.
Kikao cha familia kimekuwa uwanja wa vita. Ndugu tunaopenda tunapigana kama tujuani. Mali za marehemu zinatuseta. Kila siku ugomvi usiokwisha, roho zinachoka. Hey. Kuna yule watatu hasemi mengi, lakini macho.